Ndoto ya Farao na tafsiri yake, sehemu ya pili. Tuna na neno letu la msingi ambalo tunaendelea nalo ni kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Kwenye sehemu yetu ya kwanza tulisoma sura hiyo ya 41 aya ya kwanza hadi ya 7, na leo tutasoma aya moja tu, aya ya 8. Na sehemu yetu ya kwanza tunakumbuka Farao aliota ndoto mbili. Ndoto ya kwanza aliota ni ng'ombe 7 wazuri walionona, ng'ombe 7 wabaya waliokonda, wale wabaya wakala wazuri. Halafu Farao akalala. Baadaye akaota ndoto ya pili, masuke 7 mazuri yamejaa, halafu masuke 7 mabaya yamekonda, yale mabaya yakala mazuri. Ng'ombe wabaya wakala wazuri, masuke mabaya yakala mazuri. Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Ndipo tulipoishia. Baada ya kufadhaika, kwenye aya ya 8 ambayo ndiyo ninayotamani tuisome, Mwanzo 41 aya ya 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Kwa hiyo ilimfadhaisha Farao. Nini maana ya hii ndoto? Hiki nilichoota maana yake ni nini? Kwa hiyo kumbuka, Farao ni mkuu wa nchi kama rais, na Mungu ameipitishia ndoto hii kwa Farao kama mkuu wa nchi, kama kiongozi, ndiye mwenye ushawishi, an influential person. Kwa kawaida wanaranki kwenye eneo hilo. Na akafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Kwa hiyo waliitwa waganga na wenye hekima katika nchi ya Misri. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Tutafakari hivi. Baada ya kufadhaika, Farao akawaita wote waganga, manake wachawi wote wa Misri wenye kutafsiri hiki alichoota kiongozi wao Farao, mkuu wa nchi, maana yake ni nini? Sio waganga tu. Farao aliita pia wale wenye hekima ya wanadamu, lakini watu wote hawakuweza kumpa tafsiri yake. Najua hatuzungumzii ulimwengu wa ndoto kama ndoto, lakini hii ni sehemu ya ndoto aliyoota mkuu wa nchi Farao. Maana yake ni nini? Na mara nyingi tunaota ndoto zina maana, lakini ni muhimu sana uweze kupata tafsiri yake na tafsiri iliyo sahihi. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 33 aya ya 14 na ya 15 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara mbili, ijapokuwa mtu hajali. Mstari wa 15, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, katika usingizi kitandani. Kwa hiyo hii ni platform anayoitumia Mungu kusema na watu, kusema mara moja ama mara mbili, ijapokuwa mtu hajali. Katika usingizi, katika maono ya ndoto usiku, husema na watu, na mojawapo ni hii aliyosema na Farao. Ninajua wengi tunaota, tunakutana na ndoto mbalimbali. Ni muhimu sana katika hicho unachoota, Mungu akupe hekima ya kupata tafsiri iliyo njema na sahihi. Utashangaa ni nini kinachotolewa hapa. Mara nyingi kuna watu wametoa tafsiri haikuwa sawa, na nimekutana nao.
Hawa waganga pamoja na wenye hekima walimwambia Farao, hatuiwezi. Na kwa sababu hiyo waliokuwa Misri wote, waganga na wenye hekima, hawakuweza. Hawakuweza. Na kwa sababu haikuwezekana, ikabidi atafutwe mtu mwingine. Na nitasoma mistari michache sana, mstari wa 9 na kuendelea. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Mstari wa 10, Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa wakuu wa askari, mimi na mkuu wa waokoaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mmoja kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi kulikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa wakuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatutafsiria ndoto zetu, akamfasiria kila mmoja iliyokuwa ndoto yake. Mstari wa 13, ikawa kama vile alivyotutafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Huo ni mstari wa 13. Huyu askari amemwambia Farao, kuna wakati tulifungwa mimi na mkuu wa idara yetu ya uokoaji, tukaota ndoto, lakini kule gerezani kulikuwa na kijana Mwebrania, na kijana huyu alimtafsiria kila mmoja ndoto yake, na kwa namna alivyotutafsiria ndivyo ilivyotokea. Mstari wa 15, wa 14, ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Kwa Farao. Kwa hiyo baada ya kushindwa kwa Wamisri na kwa wenye hekima, na baada ya huyu mkuu kumweleza kwamba kuna kijana Mwebrania tuliyefungwa naye tukaota ndoto, na huyu kijana akatupa tafsiri sahihi, Farao akasema mkamwiteni. Kumbuka hii ndoto haikumwacha alale, ni kitu ambacho kimemfadhaisha mkuu wa Misri, mkuu wa nchi. Farao hakulala na akatuma watu wakaenda kumwita Yusufu. Kwa sababu ya hiyo ndoto, Yusufu akatoka gerezani, akanyoa nywele zake, akabadilishwa nguo, akaja mbele ya mkuu wa nchi. Kwa nini nimeweka hivi? Ili kusaidie. Naomba uitafsiri kwa ukubwa sana. Kaa chini, tafakari. Hii ni disaster, yani ni fadhaa iliyomtokea mkuu wa nchi. Hakulala. Na kumbuka aliyekileta ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu hiyo Mungu aliweka fadhaa hii kubwa kwenye moyo wa Farao kwamba ilibidi aitishe kikao cha dharura cha kupata maana yake, na ndiyo maana Farao akawaita hawa wote waje wampe tafsiri iliyo sahihi. Kwa sababu hiyo ninakuomba uichukulie kwa ukubwa sana. Haya ni maisha, ni zaidi ya stori za kusoma na kukuelezea. Inaeleza maisha ya watu yalivyo, na inawezekana watu wengi hawakuichukulia kwa ukubwa, kwa marefu, kwa mapana. Ndoto ya Yusufu na tafsiri yake hawakuifanyia kazi, na kama hukuifanyia kazi, uwe na uhakika maisha yatakushusha chini. Ni ngumu sana kuishi maisha ya mafanikio kwa 100% kama hutachukua ushauri wa Yusufu na kujua alichowaza, alichoota Farao ni nini na maana yake ni nini, na uichukue na uipeleke kwenye maisha ya kwako, maisha ya kila siku. Kwa sababu hiyo ni muhimu Kwa kila mmoja wetu. Elewa hili linahusu nchi na mustakabali wa maisha ya watu. Wewe ni kiongozi, umeajiriwa serikalini, ni mbunge, ni waziri, ni injinia, ni mwajiriwa wa chama, uko kwenye taasisi, upo kanisani, kwenye imani, unamtumikia Mungu kwa nafasi aliyokupa. Hili linakuhusu. Wewe ni daktari, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mkulima, wewe umejiajiri peke yako. Ndoto ya Yusufu na tafsiri yake inakuhusu. Kama unataka ufanikiwe wewe na watoto wako na wajukuu wako, hili linakuhusu. Lifikiri sana na litafakari kutoka kwenye mtima wa moyo wako. Tafakari, chukua muda, kaa chini, jiulize maswali kama haya yanalandana na wewe. Tumsifu Yesu Kristo.